Jambo la kwanza mimi ambalo napenda kwanza ni Mungu. Mimi asubuhi nikiamka lazima niombe Mungu kwanza, alafu cha pili ni kufanya mazoezi. Nikiamka nikiomba Mungu, nikimaliza naenda mazoezi, nikimaliza mazoezi najitayarisha kwenda job. Mimi ni mtu pia wa bidii sana, mi nafanya bidii sana katika maisha yangu binafsi, katika sanaa. Mi kama msanii huwa napenda kufanya bidii, yaani chochote ambacho najua hiki kitaweza kuninufaisha, mimi huwa napenda sana kufanyia kazi na kuwa serious sana. Cha pili napenda sana watu, mimi ni mtu wa watu, napenda watu wa watu wa tabaka mbalimbali, akiwa mdogo, akiwa mkubwa, akiwa tajiri, maskini, na mingle na kila mtu na kuwaheshimu. Na mimi sipendi mtu mjinga mimi. Mimi sipendi mtu mjinga. Mtu mjinga wajua ni mtu ambaye okay, sipendi mtu mpumbavu, not mjinga. Sababu unajua hata mjinga akiambiwa kitu, akifundishwa kitu akishika yeye ujinga ushamtoka. Lakini mpumbavu ni mtu ambaye unamwambia kabisa hili jambo ni hili, lakini yeye hafanyi hilo, anafanya lingine. Mpumbavu. Mimi nachukia mtu mpumbavu sana, sababu hashiki kitu, hajifundishi kitu chochote, jambo lolote mahali popote. Alafu mimi sipendi uongo, sipendi uongo. Mimi napenda ukiongea kitu kiwe ni fact, ni kitu ambacho kiko. Jambo lingine mimi napenda kuongea kitu ambacho mimi sipendi majibu ya mkato. Napenda unijibu kitu kwa kunielezea ili nielewe kipana vizuri. Hiyo huwa ndo napenda sana mimi. Sipendi majibu ya mkato eti chorus answers. I don't like chorus answers. Nataka mtu nikikuuliza swali unijibu swali na mapana ili nijue kwamba haya mambo unayokuuliza unayaelewa, ni mambo yako, ni vitu ambavyo unavielewa vizuri. Alafu mimi napenda kuwa fun, napenda fun, yani vitu za kuchekesha chekesha. Mi huwa napenda sana, maanake hivyo ndivyo niko tayari. So ukiniona hata mimi mwenyewe nimekaa kama kichekesho. So hizo ndio vitu ambazo mi napenda sana katika maisha yangu.
Vitu gani ambavyo huvipendi unavichukia kufanya katika maisha yako?
Mi sipendi uongo, sipendi dharau, sipendi kuumizwa, sipendi kutoeleweka. Sawa, ukiongea kitu napenda mtu anielewe na aelewe hisia zangu, aelewe maisha yangu, anielewe vizuri. So hivi vitu vinne mimi sipendi kabisa. Alafu mimi sipendi wanaita umbea. Sipendi mimi umbea mimi. Eti unatoka huko kwenu unakuja nielezea vitu vya mtu mwingine. Mi sipendi kabisa. Kama kuna kitu atakuongea kuhusu mtu mwingine, wewe kajiwekee mwenyewe. Mi nataka ukija tuongee vitu ambavyo vinaweza kutusaidia katika maisha na kuenda mbele katika maisha, lakini story ya kusengenya sitaki.